Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini amri ya utendaji inayoiwekea vikwazo Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu, akiituhumu kwa vitendo vinavyokiuka sheria na visivyo na msingi vinavyoilenga Marekani na mshirika wake wa karibu Israel. Hatua hiyo inaiwekea vikwazo vya kifedha na visa kwa watu binafsi na familia zao wanaosaidia katika uchunguzi wa ICC wa raia au washirika wa Marekani. Trump alitia saini hiyo wakati Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipokuwa akizuru Washington. Novemba mwaka jana, ICC ilitoa hati ya kukamatwa kwa Netanyahu kwa tuhuma za uhalifu wa kivita huko Gaza, jambo ambalo Israel inakanusha. ICC pia ilitoa kibali cha kukamatwa kwa kamanda wa Hamas. Amri ya utendaji ya Trump ilisema hatua za hivi karibuni za ICC ziliweka historia ya hatari ambayo inahatarisha Wamarekani kwa kuwaweka kwenye unyanyasaji na uwezekano wa kukamatwa. Tabia hii mbovu nayo inatishia kukiuka uhuru wa Marekani na inadhoofisha kazi muhimu ya usalama wa kitaifa na sera za kigeni ya serikali ya Marekani pamoja na washirika wake, ikiwa ni pamoja na Israel. Amri hiyo ilisema Marekani si mwanachama wa ICC na mara kwa mara imekataa mamlaka yoyote ya chombo hicho juu ya maafisa wa Marekani au raia. Lakini Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ya ICC yenyewe imeapa kuendelea na kazi yake ya mahakama baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kutia saini agizo la kuwawekea vikwazo wafanyakazi wake. ICC ilisema inasimama kidete na wafanyakazi wake na agizo hilo linalenga kudhuru kazi yake huru na isiyopendelea upande wowote. Agizo la Trump linaishutumu kwa hatua zisizo halali na zisizo na msingi baada ya ICC kutoa hati ya kukamatwa kwa Netanyahu juu ya madai ya uhalifu wa kivita huko Gaza, madai ambayo Israel inakanusha. ICC ni mahakama ya ulimwengu, ingawa Marekani na Israel sio wanachama, ikiwa na nguvu ya kushughulikia mashtaka ya mauaji ya kimbari, uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa kivita.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.